بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Allah, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
Hii Qur'an ni kitabu ulichoteremshiwa. Basi usiwe na uzito wowote ndani ya kifua chako juu yake. Usikose raha katika kukiamini na kukitangaza. Umeteremshiwa kitabu hiki ili kwacho waonye watu na ili kiwe ukumbusho kwa waumini.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Fuateni yale yaliyoteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu mlezi na msifuate wapenzi wengine badala yake. Ni machache mno mnayowaidhika nayo.
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون.
Na ni miji mingi tumeiangamiza iliwajia adhabu yetu wakiwa wamelala usiku au wakiwa wamejipumzisha mchana.
فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
Basi hayakuwa madai yao, majuto yao, bali adhabu yetu ilipowafika isipokuwa tu walisema, hakika sisi tulikuwa madhalimu.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Kwa hakika kabisa tutawauliza wale waliopelekewa mitume, na kwa hakika kabisa tutawauliza tuliowapeleka mitume.
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Tena kwa yakini kabisa tutawasimulia walichokifanya kwa kujua kwa hoja, na hatukuwa mbali nao.
والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Na mizani siku hiyo ni haki tu. Basi yoyote ambaye uzani wake wa matendo ya kheri utakuwa mzito na kuelemea, basi hao ndio tu wenye kufaulu.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Na yeyote ambaye uzani wake wa matendo yake ya kheri utakuwa hafifu, basi hao ndio waliozitia hasara nafsi zao kwa sababu ya walivyokuwa wanazifanyia dhuluma aya zetu kwa kuzikataa na kuzipinga.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
Na kwa hakika kabisa tulikupeni nafasi ardhini duniani na tulikufanyieni humo njia za kupata maisha yenu. Ni uchache mno mnavyoshukuru.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Na kwa hakika kabisa tulikuumbeni kisha tulikutieni sura kisha tuliwaambia malaika msujudieni Adamu. Walisujudu isipokuwa Iblisi tu, hakuwa miongoni mwa waliosujudu.
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Allah alisema akimuuliza Iblisi, kipi kilichokuzuia usisujudu pale nilipokuamrisha? Iblisi alisema, Mimi ni bora zaidi kuliko yeye. Umeniumba kwa moto na yeye umemuumba kwa udongo.
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Allah akasema, basi teremka humo. Haikustahiki kwako kufanya kiburi humo. Basi toka. Hakika wewe ni miongoni mwa walioduni kabisa.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون.
Iblisi alisema, nibakishe mpaka siku waja wako watakapofufuliwa.
قال إنك من المنظرين.
Allah akasema, hakika wewe ni miongoni mwa watakaobakishwa.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Iblisi akasema, basi kwa sababu umenipotosha, umeniacha nipotoke, ninaapa kwamba nitawakalia, nitawawekea vikwazo katika njia yako ya sawa.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Kisha kwa yakini kabisa nitawaendea mbele yao na nyuma yao na kuliani kwao na kushotoni kwao, na utapata wengi wao wenye kushukuru.
قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Allah akasema kumwambia Iblisi kwamba toka humo peponi ukiwa umechukiwa, umelaaniwa. Kwa yakini kabisa yeyote atakayekufuata wewe miongoni mwao, hakika nitaijaza Jahannam kukutumbukizeni humo nyinyi nyote.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Na ewe Adamu, kaa wewe na mkeo peponi, basi kuleni katika mpendavyo na msiusogelee mti huu, mtakuwa miongoni mwa madhalimu.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما.
Basi shetani akawashawishi wawili hao ili awafunulie tupu zao zilizohifadhiwa.
وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
Na kusema akiwaambia, Mola wenu hakukukatazeni mti huu isipokuwa tu msije mkawa malaika wawili au mkawa miongoni mwa watakaoishi milele.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Na shetani akawaapia kwamba kwa hakika kabisa mimi kwenu ni miongoni mwa watoaji nasaha.
فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
Shetani akawashusha kutoka katika daraja la utiifu na kuwaweka katika uovu wa kukaidi amri za Allah kwa njia ya hadaa. Basi walipouonja mti ule, zilidhihiri tupu zao na wakaanza kujibandika majani ya bustanini ili kujistiri.
وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Na Mola wao aliwaita, hivi sikukukatazeni mti ule na kukuambieni ya kwamba hakika shetani kwenu ni adui aliyedhahiri sana?
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Adamu na mkewe wakasema, ewe Mola wetu mlezi, sisi tumezidhulumu nafsi zetu, na kama hutatusamehe na kutuhurumia, kwa hakika kabisa tutakuwa miongoni mwa wenye hasara.
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Allah akasema, teremkeni nyinyi kwa nyinyi ni maadui, na nyinyi katika ardhi duniani mtakuwa na makazi na starehe burudani mpaka muda maalum.
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Allah akasema, humo duniani mtaishi na humo mtakufa na humo mtatolewa mtafufuliwa.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Enyi wanadamu, hakika tumekuteremshieni vazi linaloficha tupu zenu na pambo, na vazi la kumcha Allah ndiyo bora zaidi. Hizo ni baadhi ya ishara za Allah ili wanadamu wapate kukumbuka neema za Mola wao mlezi na kumshukuru.
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما.
Enyi wanadamu, kamwe shetani asikufitinisheni kama alivyowatoa peponi wazazi wenu akiwavua nguo zao ili kuwawekea wazi tupu zao.
إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Hakika yeye shetani anakuoneni yeye na jeshi lake katika namna ambayo nyinyi hamwaoni. Hakika sisi tumewafanya mashaitani wa ndani wa watu wasioamini.
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Na wafanyapo mambo machafu wanasema, haya tuyafanyayo tumewakuta nayo baba zetu na Allah ametuamuru hayo. Sema, hakika Allah haamrishi machafu. Hivi mnamzushia Allah msiyoyajua?
قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون.
Sema, Mola wangu mlezi ameamrisha kufanya uadilifu. Na elekezeni nyuso zenu kila mnaposwali, mkusudieni Allah kila mfanyapo ibada. Na muabuduni yeye tu mkimtakasia dini. Kama Allah ambavyo amekuumbeni mwanzo ndivyo mtakavyorudi.
فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
Kundi moja Allah ameliongoa na kundi lingine limestahiki kupotea. Hakika wao wamewafanya mashaitani wa ndani wao badala ya Allah na wanadhani kwamba wameongoka.